Naam, hizo ni picha mubashara kutoka katikati mwa jiji la Nairobi ambapo polisi wanakabiliana na waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha. Watu kadhaa tunaarifiwa kwamba walikuwa wamekamatwa, wakirushiwa vitoa machozi, wakikimbizana na polisi ili kuweza kutoa malalamishi yao.
Tua. Mwananchi wa kawaida hasaidiki na hii kitu. So ningeomba wabunge wetu waangushe hii kitu kabisa. Hatutaki kujua kama kuna kitu inatoa sijui hii house, fuel levy nini. Tunataka hii kitu uiangushe chini. Fikiria mambo ya mwananchi.
We don't trust them. The best thing ni waondoe yote, then kama kuna kitu italetwa, kwanza tutumie hii mzee. Hii mzee hakuna kwenye imeenda. So we have it. We can still use the old one. So hatuna haja ya kuweka ati hii mpya tukidanganywa kuna vipengele vimeondolewa. Hakuna, yote kwanza chini, then saa kutoka hapo tuongee.
Rais wetu amekuwa ni kama plane attendant. Kila siku yuko kwa ndege, anaenda nje anarudi, anaenda nje anarudi, na hatuoni kitu ambaye anatuletea sisi kama Wakenya. Sasa kuja tena atuongeze tena finance bill, na nikiongea kama mtu ambaye anamiliki gari, tunaumia sana sisi kama watu wenye kuna magari. Jambo la kwanza, ununua gari katika yard, unalipa tax. Mwenye yard analipa tax. Hiyo gari ukienda uweke mafuta umelipa tax. Ukienda service ununue miguu, ununue spare parts, umelipa tax. Tena kuja unaongeza tena mzigo ingine ya kulipia tena gari kila mwaka. Jamani, rais wetu, please, wale ambao wana advise rais, sijui ni kama amesahau na manifesto yake, sijui ni kama amesahau yeye ni hustler.
Mimi kusema ukweli, wabunge wetu na waheshimiwa wetu, kuna jambo ningetaka kuwauliza. Kwani waliruka primary school wakaenda university juu basic needs tunajuaga za kwanza ni food. Food wanakandamiza mwananchi wa kawaida kwa chakula na kwa transport, zile vitu basic. Wanaenda kutupea zile vitu hatuhitaji kwa sasa, wakitupromise nyumba, utajengea bibi yako nyumba kama hajakula?
Tunaumia zaidi, tunalia. Tumewachagua nyinyi kwenda kurepresent sisi pale. Sasa imagine ajili ya mtu mmoja, ajili ama unaogopa William Ruto, unaenda kupitisha hiyo msaada, itakuja kuumiza sisi. Sisi wananchi tumewachagua sisi, tumesimama line, tumechukua time yetu yote kuwachagua nyinyi MP. So saa hizi mkienda pale ajili ya mtu mmoja mnaogopa William Ruto, labda atakupatia kitu kidogo, unaanza kupitisha hiyo msaada itakuja kuumiza sisi. Kama yani mna tax hata wacha kitu kingine mkate. Sasa hii Kenya tutaenda wapi? Ama tuhame?
I want to ask the members of parliament who are going to vote today to take their time, enough time, to stand with the people who voted them in. They should not lose the sight of a squirrel, of an antelope for a dishing squirrel. Please stand with us the way we stood with you during the electioneering period.
Punda amechoka, punda amechoka. Sisi kama wananchi wenye walichagua Dr. William Samoei Ruto, ile maneno alituambia si ile maneno anafanya. Ruto hii mswada yake hatutaki ipite, na kama anataka kuchua mkate iliongeza Sudani ndio ilifanya Omar Bashir akang'olewa mamlaka.
Miaka iliyopita mchezo kama huu ulianza Burkina Faso na wananchi wa Burkina Faso walichoma bunge la Burkina Faso. Tunaweza ingia bunge tukafanya lolote kwa sababu lile ni bunge la wananchi na limejengwa na pesa za mwananchi wa Kenya. Twawaomba wabunge wasimame na Mkenya wakati huu, wamkataze William Ruto, maanake ikiendelea hivi hata hii hewa tunapumua ya bure hapa tunaweza tukaja kulipia hapa mbeleni.
Wananchi waandamane au wabunge wawekewe pressure mpaka waone that they are representing the people, not their own interests ama interests za mtu mwingine, individuals. So wananchi wako sawa, finance bill ianguke na ule mbunge atapitisha hiyo finance.